Na utaona uzuri wa sheria. Sheria imezuia hili jambo kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mlango ukifunguliwa, maana yake mengi katika madhara yatapatikana. Mwanamke anawezekana akaenda sehemu akamkuta mwanamume, basi akadanganywa naye hapo hapo akajiozesha, ikiwa kama atakiwa yeye mwenyewe anaweza kujiozesha. Unajua sikia tu kwamba anakuja anasema huyu ni mumewe, hiyo ndoa imetokea wapi na wapi hamjui nyinyi. Kwa hiyo hili swala ni swala la nidhamu na ni swala ambalo linahitaji umakini, ndio maana likawekwa kwa wanaume, kwa sababu wanawake ni watu wa rahisi kudanganyika. Anaweza akadanganyika kwa vitu vidogo tu, akadanganywa basi akajiozesha mwenyewe. Au mama mtu, ingekuwa hili jambo la kuozesha lipo katika mikono ya hawa mama wazazi, basi ndoa nyingi zingeharibika sana na madhara mengi yangetokea. Lakini Uislamu umeliona hilo, ndio maana ikaliweka kwa nani? Kwa wanaume, kwa sababu wanaume wanazijua zaidi hali za wanaume, na wanaume vile vile hawadanganyiki bure bure, na wanaume mara nyingi hutaka kumweka mwanamke katika sehemu iliyokuwa salama, tofauti na wanawake. Wanawake wanadanganyika kwa vitu vidogo, wala hawaangalii mwisho wa jambo itakuwa vipi, wala hawaangalii masalih na mafasidi, hasa hasa katika masala ya ndoa.